Leo tena neno la Mungu linakuja kwetu likitaka kwanza kutukumbusha kwamba sisi tunatembea, sisi tunaishi na sisi tunatenda tukiongozwa na mpango wake yeye Mwenyezi Mungu. Ndio taratibu hizo, ndio hayo ambayo katika somo la kwanza yanasemwa wanapotaja hiyo Torati hao Waisraeli ambaye ilibidi iwaongoze, na wanapoyasikia hayo ambayo yanasemwa yanatajwa na hao manabii na hao wachungaji na hao viongozi wa taifa hilo la Israeli, wakijua kabisa kwamba haya ndiyo mapenzi yake Mungu ambaye anapaswa kuongoza matendo yao, basi wanafurahi, wanashangilia hayo tunayosikia kutoka katika cho kitabu cha nabii Nehemia au akina Ezra wanapoyataja na kuyasema na kuyaandika haya ambayo Mungu anataka hawa Waisraeli wafanye, na wanafurahi kabisa kwa sababu wanajua ndio uzima na huo ndio ukombozi kwao, hiyo sauti ya Mungu. Ndugu zangu, na sisi kama waamini ambao tunafuata nyayo za hao waliotangulia wakaamini, inabidi tuongozwe na hiyo sauti ya Mungu katika yote tunayafanya. Na ndio hilo tuliloliomba mwanzoni kabisa mwa sala hiyo inayofungua ibada yetu ya misa takatifu ya Kolekta. Tumeomba ili Mungu aongoze matendo yetu na endane kadiri ya mapenzi yake. Ndio hiyo Torati kama ilivyokuwa kwa hao wana wa Israeli. Na hayo ambayo sisi inabidi sasa tuyafanye kwa vyovyote kama Wakristo, inabidi tuyafanye tukifuata mfano wake yeye huyo ambaye tunamfuata kama mfano kwetu kwa hayo ambayo Mungu anataka tuyafanye, na si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kama tulivyosikia katika hiyo sehemu ya Injili ya Luka sura ya 4 aya hiyo ya 4 na kuendelea, alipofika huko hekaluni, anafungua gombo lile, anayasoma haya ambayo alikuwa tayari ameshatabiriwa na nabii Isaya, ambaye angefanywa na huyo ambaye ni Masia aliyepaswa kuja kuwakomboa hao wana wa Israeli, taifa la Mungu. Atakayoyafanya ndiyo hayo anayasema, anayekuja kuhubiri, kuwahubiria watu habari njema, wafungwa wafunguliwe, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hayo ni matendo ambayo Kristo anafanya na ambayo sisi ambao tunamfuata kama wafuasi wake wa Kristo inabidi tuyafanye. Katika Injili ya Marko hiyo sura ya 16 aya ya 15, kabla hajapaa kwenda zake huko mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo huyu akiwa anaongea na hao mitume wake, akiwaaga, aliwapatia hiyo kazi ya kwenda kutangaza hiyo habari njema: enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiyo kazi Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alifanya yeye mwenyewe Na ndio hiyo ambayo ilikuwa imeshasemwa, imeshatabiriwa na hao manabii na hasa huyu nabii Isaya. Hiyo kazi ambayo ilibidi aifanye huyo Masia ya kwenda kutangaza habari njema ya kukombolewa kwa hao ambao wanaamini katika Mungu huyo Baba. Ameifanya hiyo kazi, na kabla hajaondoka alitaka awarithishe hao ambao sasa ni wafuasi wake mitume, na kwa wote, sio mitume bali hata hao wengine ambao watakuja kuamini hayo ambayo yatakuja kutangazwa na hao mitume ambao ni sisi wachungaji, kama hao walivyofanya wakina Ezra pamoja na Walawi. Hao basi viongozi, kazi wanayoifanya ya kutangaza hilo neno linalotukomboa ni kazi ambayo na sisi inabidi sote tuifanye, kupeleka hilo neno la wokovu, faraja hiyo tunayoipeleka kwa watu, mapenzi ya Mungu ambayo yako katika neno hilo linalosemwa, ambayo inabidi tuyafanye, inabidi tuyapeleke kwa watu. Na hii ni kazi ya kila mmoja wetu. Kila mbatizwa anapoingia katika familia hii ya Mungu anapewa hizo kazi zote kwa ubatizo huo. Atakuwa ni kuhani, na yeye anaitwa kutakatifuza. Atakuwa ni nabii, nabii anaitwa sasa kuja kutangaza na yeye. Kila mbatizo hapa anakuja kwa vile vile ni kiongozi kama mfalme, kuja kutumikia sasa kwa mtumishi. Wote ni kazi ambayo tunayo hiyo. Ndugu zangu, hiyo ya unabii inabidi tuifanye, tukayaseme bila kuogopa yale ambayo ni habari njema, yale ambayo yatatukomboa, sio yale ambayo yanakuja kututekeleza, kutuharibu au kutuua, bali ambayo yanatuletea uzima na ili tuwe nao katika ukamilifu wake. Pamoja na hiyo kazi ya kupeleka hiyo habari njema ya wokovu kwa watu, kama Kristo mwenyewe alivyofanya na hao wote waliomfuata walivyofanya, tunazo hizo kazi nyingine, kupeleka huo upendo wa Mungu kwa hao ambao wanauhitaji, waliofungwa wakafunguliwa wakapata uhuru wao, walio wagonjwa wakapona tukawaponesha, waliopweke tukawa nao tukawaletea hiyo furaha katika matatizo yao hayo au katika upweke wao huo. Ndio kazi hizo alizozifanya Bwana wetu Yesu Kristo, kazi za kukomboa, kutuletea furaha hiyo ambayo tumeikosa. Nasi tunaalikwa leo, tunakumbushwa hilo, hayo ambayo Kristo aliyafanya, sisi kama wafuasi wake inabidi tuyafanye. Na hili tunahakikishiwa tena na huyo Mtume Paulo katika barua yake hiyo ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 na kuendelea mpaka 30 tuliyosikia leo, akituhakikishia kwamba kila mmoja wetu anazo hizo karama, tunayo hiyo nguvu ya kuyafanya hayo yote, iwe ni kwenda kutangaza hilo neno la ukombozi na kuja kutukomboa, iwe ni kwenda kuponya au kufundisha. Tunazo hizo karama kila mmoja wetu, sisi ambao ni viungo mbalimbali, kama mlivyosikia katika somo hilo la Mtume Paulo katika barua yake hiyo ya kwanza kwa Wakorinto.
Anayataja vizuri sana, anatuambia vizuri sana sisi sote ambao tu viungo lakini vya mwili huo mmoja, Yesu Kristo. Tungeweza kusema leo kwamba sisi tu katika kanisa tu, kanisa ambao ni mwili huo mmoja, tunaye kichwa ambaye ni Kristo, lakini ndiye anayelifanya hilo kanisa lisimame kama alivyolianzisha. Lakini tu katika sura hizo mbalimbali kama viungo ambavyo vinatengeneza huo mwili mmoja, na katika huu mwili mmoja kila mmoja atakuwa na la kwake la kutoa, na anapolitoa kadiri alivyopewa na Mwenyezi Mungu, na akalijenga hilo kanisa au huo mwili mmoja Kristo kaja kujengeka kwa karama hizo mbalimbali ambazo zimetajwa. Wako mitume kufanya kazi yao hiyo kama mitume, manabii, walimu, baadaye atakuja kuyasema hayo mengine watakaokuja kufundisha. Na hili ndugu zangu, napenda nisisitize kama tulivyosisitiza wakati tukiwa katika ziara yetu hii ya kichungaji, kutambua ule umoja wetu tunaokuwa nao, mwili huo mmoja, viungo ni mbalimbali, ndio kuwepo na wanawake, wanaume, watoto, vijana, wazee, hivi ndio viungo hivi. Alafu sasa inakuja katika hizo karama tunazokuwa nazo, uwezo tunao, kila mmoja atakuwa na uwezo wake na kazi mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya katika kulijenga hilo kanisa tulimo sisi sasa kama waamini. Lakini tutambue kwamba kwanza kuna huo umoja, na huo umoja tunaopata kutokana na ule ubatizo tuliopokea. Katika ubatizo tunaingia kulijenga hilo sasa, huo mwili huo, viungo mbalimbali, ndio kila mmoja alivyoitwa na wakati wake, lini umebatizwa ni kitu kingine, lakini nyote mtakuja kulitengeneza hilo kanisa, huo mwili mmoja huo wa Kristo, na wote tuko chini Roho ni huyo huyo Roho mmoja ambaye kwa wote ni Roho huyo anatoka kwa Kristo anayekuja kutupatia sisi. Tunaingia katika kanisa hilo na tunaalikwa tutambue kwamba wote katika ubatizo tuna haki sawa kabisa, lakini kuna na wajibu ambazo tunapaswa kuwa nazo, tunapaswa kuzifahamu. Kumbe ndugu zangu, tumesisitiza katika matembezi tuliyokuwa nayo, katika mikutano mbalimbali tuliyokuwa nayo, kwanza hilo la umoja, kwamba tuyafanye yote tukiwa tunafahamu kwamba tunalijenga kanisa moja na sisi tu wamoja katika kulifanya hilo, na tunapaswa kuwa na sauti moja ambayo ni sauti ya Mungu, tukiwa tumeunganika pamoja. Tusianze kuwa na utengano au kuanza kuwaweka watu katika vikundi. Ndiyo, vikundi vipo, lakini sio viwepo katika nia ya kutufanya tutengane. Labda katika nyadhifa mbalimbali, wadhifa tunazokuwa nazo, ndiyo inawezekana, kwa sababu padri kama padri ni padri, mweka wakfu kama mweka wakfu ni mweka wakfu. Hivyo ni vikundi tunavyokuwa navyo mbalimbali katika kanisa, lakini vinavyokuja kulijenga hilo hilo kanisa moja, ule mwili mmoja. Kama ni mlei ni mlei, ndio hata na wale kuna vikundi, kutakuwa na vijana, kutakuwa na akina mama, kutakuwa na akina baba lakini wote hao wajione wako sawa sawa katika imani moja hiyo, katika ubatizo huo. Na tukishatambua hilo, tunakuja kwenye hilo jingine la pili ambalo tulisisitiza sana katika ziara yetu hii, ushirikiano. Karama ziko nyingi mbalimbali, lakini zinapaswa zifanye kazi kwa pamoja katika kujenga huo mwili. Hivyo viungo mbalimbali viheshimiane. Kama alivyosema, pua haiwezi kawa jicho, na jicho haliwezi kawa mguu, na kichwa hakiwezi kikawa pua. Hapana. Lakini vyote vinakuja kujengwa kwa kushirikiana. Pua itanusa, ndio. Mdomo utaonja, ndio. Lakini kwa mwili huu huu mmoja, baadaye ndio mwili unakwenda. Kichwa hakiwezi kusema mimi miguu sihitaji, Kisipohitaji mguu kitaenda wapi? Paulo alikuwa anaandika vizuri sana, inafurahisha anavyosema haya. Au sikio haliwezi kusema mimi sihitaji pua. Sasa wewe mwili wako utanusa namna gani? Sasa utakuwa unanusa na sikio. Itawezekana? Kwa kifupi, ndugu zangu, neno la Mungu la leo kwenu linatukumbusha hayo ambayo sisi tumeyasema hapa. Mimi jana nimekutana hapa na vikundi hivyo mbalimbali, kwanza kamati tendaji ya halmashauri ya walei katika ngazi ya parokia yetu hii ya Mama Imakulata Makokola hapa, pamoja na kamati hizo vile vile tendaji za halmashauri ya walei kutoka katika vigango vyetu, pamoja na viongozi wawakilishi hao kutoka kwenye vyama pamoja na vikundi mbalimbali vya kitume. Moja ya kitu ambacho tumesisitiza au mimi nimesisitiza nikaomba kwamba tuwe nacho ilikuwa ni hicho, tujitambue tu tofauti. Kuna tofauti za karama, za nyajibu, wajibu tunaokuwa nao au wadhifa tunazokuwa nazo ndio tofauti, lakini zote zilenge kwenye kitu hicho kimoja, kuijenga parokia yetu hii kwa pamoja, wote tukilenga hapo, sio katika utengano, hapana, tukiwa tumeungana. Na baadaye nikaja kusisitiza hilo kama alivyosema Paulo, na mimi sizungumzi ya kwangu, najitahidi niongozwe na hilo neno la Mungu ambalo kwa kweli kwetu ni uzima, ndio taa, ndio linalotuongoza. Ukija na vingine vya kutoa sijui wapi huko ukaanza kusema ndio neno la Mungu, hapana, twende kwenye neno la Mungu. Anasisitiza hata hilo la zile tofauti zinazokuwepo, na hasa mnapoona kwamba kuna wale wengine ambao wana unyonge, hicho kiungo ambacho ni dhaifu tukifanye kikue, kiwe na nguvu. Na sisi hivyo hivyo, kama ni vigango vyetu, tunajua kuna kigango kina udhaifu, basi sisi wenye nguvu tukiendee hicho kigango tukakisaidie. Ndio hayo tulikuwa tunayaomba hayo. Au kama kuna ndugu mwenzako hapa katika utendaji unaona anashindwa katika kitu fulani au amekuwa dhaifu, tumwendee huyo, tusimtupe, tusimwache, kusudi twende naye, tutembee pamoja naye, kwa sababu kama anavyosema Paulo, anapofurahi huyo mwenzako na wewe ndivyo unavyofurahi. Hiyo ndilo fundisho tunalolipata leo hilo katika ushirikiano huo. Na hii haishii katika parokia, hapana. Kadiri parokia sasa itakavyokuwa ikafurahi hapa ikafanikiwa, na parokia nyingine tunazokuwa nazo hizo 28 pamoja na hii 29 zinafurahi, tunafurahi wote tunapokutana tukaanza kutoleana taarifa ya yale ambayo yako yanaendelea katika parokia zetu. Matatizo ndiyo yapo, changamoto ndio zipo, na zenyewe tukaambizana na kwa pamoja tukaona namna gani tunaweza tukayafanyia kazi hayo, ili basi wote tuende katika furaha hiyo ambayo tunaitegemea kama jimbo katika ushirikiano. Kumbe furaha itakayotoka katika parokia fulani au katika kigango fulani kaja kwenye parokia inakuja baadaye, ndio furaha tunayoipata kama jimbo Katoliki, jimbo kuu Katoliki la Tabora. Kumbe ndugu zangu, niwaalike tunapoadhimisha ibada ya misa hii takatifu, tukifanya tafakuri hii ambayo inatualika zaidi kutambua kwamba ni neno la Mungu lituongoze. Na kwa kweli leo kiulimwengu, katika kanisa letu la kiulimwengu, ni Jumapili ya neno, ni Jumapili ya neno ambayo Baba Mtakatifu aliamua kuipitisha sasa karibu mwaka wa 4, sikumbuki vizuri tangu ilipoanzishwa. Na leo yeye mwenyewe katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro ameadhimisha Jumapili hii ya neno, ndiye ameongoza ibada ya misa takatifu, na litakalosisitizwa ni hilo neno la Mungu lituongoze. Kumbe na sisi ndugu zangu tuongozwe na hilo neno la Mungu kama ilivyosemwa, lakini tukiyasikia hayo sasa ambayo inabidi tuyaishi sisi kama waamini. Hilo la kwanza kwamba tuyasikilize, ndio taratibu, ndio torati hiyo lituongoze katika kuyafanya kazi, na baadaye tutafanyaje hayo Basi tuende sasa tukitambua kwamba inabidi tukuze huo umoja, sisi ambao ni viungo mbalimbali, lakini ni viungo ambavyo katika huo mwili mmoja, na baadaye sasa tukayafanya hayo ambayo huyo tunayemfuata Bwana wetu Yesu Kristo aliyofanya, ndio utume wenyewe huo. Lakini daima tusahau, tufanye tukiwa tunaongozwa na hilo neno la Mungu ambalo litatushushia kutupa hiyo neema. Ndio jana tuliongea pamoja na viongozi waliokuwa hapa kwamba yote tunaweza tukayafanya, lakini mwisho wake kabisa, au tuseme msingi wa hayo yote ni hiyo neema ya Mungu. Lazima neema ya Mungu ituongoze kama kweli tunataka kuyafanya yote na kufanikiwa. Basi tumuombe Mungu Baba Mwenyezi, yeye mwenyewe atuongoze na kwa sauti yake tuweze kuyafanya hayo mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.